Wakati wa Sodoma na Gomora, wakati wa Sodoma na it had become a universal evil, a national evil, a national identification. Nje hiyo point. Ilikuwa imekubalika kisheria za huko wakati wa Sodoma na Gomora. Haikuwa kitu ngeni. Ndio maana wanakuja kwa Lutu wanamwambia kuna wanaume waliingia kwako, walete tuwajue. It was their right. Ah, mjashaka hiyo point. It was the right of the Sodomites, of the Sodom and Gomorrah people to demand wapewe wanaume walale na wao. Na wakati ambapo Supreme Court inapitisha, inawapea right so that they can claim he is one, we need him. Ama right inamaanisha nini? Trinity inahusianaje na LGBTQ na ushoga? Hii ndio sasa connection. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kusema kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Bwana wa Sabato.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Ya, ni kweli tunavyosema kwamba Bwana Yesu asifiwe na tunasema amen. Iwe hivyo ni kweli asifiwe, lakini inakuwa vizuri zaidi tunaposema asifiwe Bwana wa Sabato, manake leo ndiyo siku yake. Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa vile ambavyo ametupenda, vile ambavyo ametulinda na yale yote ambayo ametufanyia. Ni saa ngapi?
Tento.
Kwa muda wa takriban saa moja tutakuwa tukijifunza mambo mawili matatu, na ninadhani sote tutapata kubarikiwa. Kwa hivyo ikiwa una uwezo unaweza ukanyenyekea kwa kupiga magoti, tunaweza tukaomba. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu tupendaye, tuna wingi wa shukrani kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya yote ambayo umetufanyia. Sisi wana wako tunaomba ukapata kutusamea dhambi zetu, maanake sisi ni watenda dhambi wasiostahili. Ikiwa ni sabato yako takatifu, ombi letu ni kwamba nena kwetu kwa lugha itakayokuwa nyepesi sisi kuielewa. Zaidi nishusha mavumbini, ili Bwana utukufu wako, upendo wako na uweza wako ukapate kudhihirika. Tufunze sote tukaweze kukusikiza, ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Nani aliye na Biblia ya Kiswahili yangu nilisaidiana na niliyemsaidia anapumzika kwingine. Naomba nisomewe Biblia ya Kiswahili. Madhenge, utatusomea. Nimehisi kwamba ama nimekuwa nikishawishika kwa wiki kwamba kuna njumbe ambazo tunafaa kuwa tukijifunza mara kwa mara ili tukapata kudhibitika katika kweli tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni nafasi njema ikiwa Mungu ametujalia tena tukaweze kuzungumzia jambo fulani hapa ambalo nadhani litakuwa na umuhimu sana. Jambo ambalo nataka tukaweze kuangalia, najua ni jambo ambalo wengi hawatajifunza, ni jambo ambalo labda hata haifai kwa maoni wengine hayafai kufunzwa kanisani, lakini kwa sababu ni mambo ambayo basi hayana budi yakaweza kusema na kuwekwa wazi, tukaweze kuulizana mawili matatu. Na mada ya leo ni ushoga, ulawiti na mtazamo wa Biblia. Kwa channel nitaiita Family Under Attack. Hii itakuwa either part 2 ama ikuwe part 3. Kuna series tunafanya pale kwa wale wanaotufuata kwa mtandao, ambapo tunaangalia Family Under Attack, the LGBTQ issues. Family Under Attack, the LGBTQ issues. Hebu niulize kwanza, hii labda ni mimi tu nimekuwa nikiombea na naambia Mungu, basi Mungu nena kwetu tukaweze kuelewa jambo hili na tukaweze pia kuchukua msimamo.
Sijui kama hilo kitu wakati ambapo nanileta kama unahisi uko comfortable ama unahisi kwamba ni topic ambayo haifai kuwa ikisema ama ikizungumziwa ama haya ni sawa. Hata kwa nyuso zenu naweza nikajaribu kuchukua. Mtazamo wa Biblia ni upi? Family under attack. Family under attack. Naomba nikaweze kueleza kitu kidogo alafu tukaweze kunini. Wapenzi, kuna vitu viwili, kuna institutions mbili ambazo Mungu mwenyewe alizianzisha na ambazo ni takatifu na ambazo Mungu mwenyewe alikuwa na kusudi la ziwepo, na zinaitwa twin institutions. Zinaitwa twin, ni mapacha katika roho ya unabii. Institutions hizi ambazo Mungu mwenyewe alizianzisha, ya kwanza iliyotangulia ni familia. Mnanielewa? Iliyotangulia ni nini? Ni familia. Iliyofuata ni Sabato. Iliyotangulia ni nini? Familia, baadaye ikafuata na Sabato. These are two all institutions ambazo Mungu mwenyewe alizianzia alipoanza ama katika wakati wa uumbaji, wiki ya kwanza ya hii dunia kuwepo. Na Mungu alikuwa na sababu zake, tutakuja kuulizana kwa nini. Na kwa hivyo basi, nina uhakika tunajua the final act in the drama. Soma kwa roho na pia tukiandika hivyo, inasema ni kubadilisha Sabato ya Mungu ambayo ni Sabato takatifu ya siku ya Jumamosi na kuifanya ikaweze kuwa Jumapili. That is the last act in the drama. Wakati na saizi tayari Papa alikuwa amejaribu katika siku za zama za giza, na ndio maana Wakristo wengi bado wanaenda siku ya Jumapili, lakini nashukuru Mungu kwamba wakati huu wapo wanaosikia ukweli na wanaoamini ukweli na kusimamia ukweli. Lakini pia utakubaliana na mimi kwamba upo wakati unaokuja hivi karibuni, na tunaweza tukaangalia tujue imebaki muda gani. Tutaangalia leo ikiwa sijui kama hii part itaturuhusu, lakini tutaendelea, tunakaribia pale tuanze kuangalia ni nini ambacho tunafaa kuelewa kwa vitu ambavyo vinafanyika. Kwa hivyo, kwa sababu the last act in the drama ni kubadilisha Sabato na kuweka kutumia nguvu za kiserikali kulazimisha watu kuabudu siku ya Jumapili, basi hawawezi wakafika kwa hiyo ya mwisho pasipo kutangulia pale ambapo Mungu alitangulia. Na Mungu alianzia na familia. Kwa hivyo lazima kwanza waangamize familia ili wakuwe na uwezo na nguvu ya kuangamiza Sabato. Mnanielewa lakini? Mnanielewa? Kwa hivyo wacha tukaweze kuingia katika Biblia. Nitarudia kidogo kwa yale ambayo tulikuwa tumesoma, hata kwanza nilikuwa nimeweka kwa mtandao kwa lugha ya Kiingereza, lakini wacha tukaweze kuangalia mambo mawili matatu. Naomba tuanze katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake wa 26. Hii ni siku ya sita ya uumbaji, siku ya sita ya uumbaji. Nisomewa kwa Biblia lugha ya Kiswahili, yule ambaye amefika. Kama Cindy pia umefika ni sawa, tutakuwa yule ambaye atakuwa amefika wa kwanza. Madhangi uko pale? 1 mstari wa 26, anza pale.
Pumzi ya Mungu yasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawala samaki wa baharini
akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia,
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa
na kila chenye kutambaa kitambaacho.
kitambaacho juu ya nchi.
Barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Andiko hilo nalipenda sana, na kuna mtazamo mwingine Mungu amenisaidia nikauangalia nikaupata hii wiki ambayo tumekuwa, nadhani siku ya Jumanne. Hebu tuulizane. Nataka tu, hii sio topic, lakini nataka tu ingia kwa akili zetu. Wakati Mungu anajitambulisha ama wakati ambapo Yesu Kristo anajitambulisha, anajiita King of, mfalme wa.
Wafalme.
Mbona unafikiria Yesu anajiita mfalme wa wafalme? Kwa mara mingi nimeishi kufikiria kwamba anajiita mfalme wa wafalme maanake ndiye rais wa mapresident wote wa dunia, so ni mfalme wa wafalme. Unanielewa? Lakini nimekuja kuelewa juzi kwamba Mungu ama Yesu Kristo anapojiita kwamba mfalme wa wafalme anamaanisha kwamba wakati niliwaumba, I made you kings to rule the world. So I am king of kings because I am your king.
Hamjashika hiyo point.
Tumeshika.
Yesu ni mfalme wa wafalme, sio kwa sababu yeye ni mfalme wa kina Ruto na marais wengine, bali kwa sababu yeye ni mfalme wa binadamu ambao ni sura yake, ambao wao ni wafalme, ni watawala. Umeshika hiyo hoja? Tutaelewa vile ambavyo tunaendelea. Na kwa hivyo ni kinyume na kanuni na itikadi za mbinguni wakati mwanadamu anatawala mwanadamu mwenzake. Ndio point naomba ingie vizuri. Kwamba ni mpango wa Mungu kwamba akamuumba mtu akatawale dunia, akatawale wanyama, akatawale viumbe vyote ambavyo Mungu aliviumba, lakini Mungu hakumwambia Adamu amtawale binadamu mwingine. Mungu alikosea? Mungu alikosea? Kwa hivyo utawala wowote ambao unatoka kwa Mungu sio mwanadamu kutawala mwanadamu mwenzake, ni mwanadamu kutawala wanyama na viumbe vingine ambavyo Mungu ameviumba. Kwa hivyo wanyama ama wanadamu wenzako mnafaa mnawaza pamoja. Sijui kama hiyo hoja imeingia, lakini tutaendelea tu, tutaelewa wakati ambapo tutaelewa tu jinsi ambavyo tunavyoendelea. Hiyo nimesema Mungu alinisaidia nilipokuwa nikifanya nini, tukifika pale labda tutaweza kuelewa zaidi. Kwa hivyo tumeona kwamba Mungu amemuumba mwanadamu, na watu ambao wanaamini utatu huwa mara nyingi wanapoulizwa hilo fungu wanasema hivi. Ukimuuliza tu wengi watasema kwamba ni Mungu Baba anaambia Mungu Mwana na Mungu Roho. Wapo wengine watakaosema ni Mungu Baba anaambia Mungu Mwana, anaambia Mungu Roho na pia anaambia malaika. Lakini wengi watasema ni Mungu Baba anaambia Mungu Mwana na Mungu Roho. Wana utatu wengi, Trinitarians. Lakini wapenzi, pasipokuwa na jaziba, pasipokuwa na kasumba, pasipokuwa na chuki yoyote, tukisoma tu maandiko wazi yanaweza yakathibitisha kwamba wakati Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ni kumaanisha yule ambaye Mungu alikuwa akiambia wamfanye mtu na yeye ni yule ambaye ako na mfano sawa na Mungu ili wamfanye kwa mfano wetu. Kwa mfano, nikisema tumnunulie nguo kama zetu, kumaanisha yule ambaye anamwambia tumnunulie nguo ama wale ambao anawaambia tayari tuna nguo sawa na wao ili tuwanunulie nguo kama zetu. Unanielewa? Kwa hivyo tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, kumaanisha Mungu aliyekuwa akiambia anaambia yule ambaye ako na mfano sawa na Mungu ili wamfanye mtu ambaye anafanana na wao wote wawili. Umeshika hiyo point? Umeshika hiyo point? Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kumaanisha sisi tayari tuna mfano mmoja. Kwa hivyo tunataka kumfanya mwenye anafanana na sisi. Inaeleweka? Hebu tusome Biblia alafu tuingie kwa Roho Nabii ndio tukaweze kuingia kwa ile maana. Katika kitabu tusome vitabu hivi. Kitabu kile cha Waebrania 1 mstari wake ni ule wa 3. Waebrania 1 mstari wa 3. Tumesoma tu fungu moja ambalo ilikuwa ni Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Sasa tuko katika Waebrania 1 mstari wake ni wa 3. Yule ambaye ako pale anaweza akanisomea.
Sema hivi, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake.
Huyo ni nani? Hebu anzia mstari wake sijui. Anzia tu hata kwa moja moja. Mungu aliyesema kwa awali,
Moja moja. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi
Ndio. Mwisho wa siku hizi
amesema na sisi katika Mwana.
amesema na sisi katika Mwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awali alinena na wazee wetu na mababa zetu kwa namna nyingi kupitia manabii. Sasa ananena kwetu kupitia nani?
Mwana aliyemweka kuwa mrithi
Mwana. Huyo mwana ni nani? Huyo ni Yesu Kristo. Tunaelewana? Tunaelewana? Ama Mungu ana wana wangapi wa kuzaliwa?
mmoja,
Mmoja. Mwana pekee, Yesu Kristo. Twende.
aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena
Sawa. Aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
wa yote, tena kwa yeye alifanya ulimwengu
Twende. Tena kwa yeye alifanya kwa nani?
kwa Mwana.
Kwa Yesu Kristo, kwa mwana. Twende.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake,
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake,
Akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huku juu.
Ndio. Asante, barikiwa. Hebu sikiza Kiingereza inavyosema, the express image. Soma Mjoni. 1 verse 3.
Who being the brightness of his glory
Whom being the brightness of his glory
and the express image of his person.
and the express image of his person. Barikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Jesus Christ is the express image. Kiswahili nasema ni chapa. Ni chapa. Kwa hivyo Mungu alikuwa anaambia, pointi ya kwanza tunaweza tukadhibitika, Mungu alikuwa anaambia Yesu kwa sababu Yesu ni express image yake. Unanielewa? Kwa hivyo Mungu angemwambia tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, kwa maana mimi na wewe tuna mfano mmoja. Una mfano kama wangu. Tumnunulie koti kama yetu, kumaanisha koti ninayovalia na unayovalia ni sawa, ndio tununue koti nyingine yake. Si hapo imeeleweka? Ukisoma Wakolosai pia 1 mstari wake ule wa 15, hata ukianzia from verse, actually kuanzia verse 4 inazungumzia Yesu Kristo. Imekuwa ikizungumzia Yesu Kristo, lakini sasa soma verse number 15 inasema nini? Nani amefika?
Wakolosai
Wakolosai 1:15.
inasema,
Nimesema Wakolosai yote moja inazungumzia kuhusu Yesu Kristo.
naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Naye Yesu Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa Biblia tunaweza tukathibitisha kwamba Mungu alikuwa anaambia Yesu Kristo tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ni Biblia hiyo. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Swali ni je, ikiwa Mungu alikuwa anaongea na Mungu Roho, kwa tuseme tu hiyo Mungu Roho, ama alikuwa anaongea kwa akiambia Roho, ni wapi tunaona Roho ni mfano wa Mungu katika Biblia? Sura yake inafanana na Mungu. Hakuna mahali ambapo Yesu Kristo akizungumzia Roho anasema huwezi ukamuona, lakini tunaona impact yake ama tunaona influence yake. Hivyo ndivyo Yesu Kristo alivyosema kwa Nikodemo. Kweli ama uongo? Roho hana sura ama umbo ya kuonekana. Soma katika Biblia yote. Kwa hivyo God said, let us make man in our own image. Mungu akamwambia mwanawe. Hebu tusome quotation ya mwisho ndio sasa tuende kwa point ambayo nilikuwa nikitaka tukaweza kuzisoma. Katika kitabu cha 1SM Spirit of Prophecy Volume 1, 24 paragraph number 2.
Sema RSP.
1 SP, yeah. SM ni Select Messages. Yeah, asante. 1 SP 24 paragraph number 2. Ni kitabu cha Roho Nabii ambacho ni Spirit of Prophecy volume number 2 pages 24 paragraph yake ni ya pili. Naomba ukanisomee.
Nasema hivi, after the earth was created
Baada ya dunia imeumbwa
and the beast upon it,
na viumbe vyote vinavyoishi juu yake, Baba na mwanawe waliendeleza lengo lao gani?
the Father and the Son carried out their purpose, which was designed before the fall of Satan,
Lengo ambalo walikuwa wamepanga hata kabla ya shetani kuanguka.
to make man
Twende kumuumba mtu kwa mfano wao.
in their own image.
Nani na nani? The Father and the Son.
Son, Father.
Twende tusikie.
They are wrought together in the creation of the earth
Walikuwa wakifanya pamoja ama wakishirikiana pamoja katika kuumba dunia
and every living thing upon it.
na kila kiumbe kinachoishi duniani.
And now God says to his Son,
Na sasa Mungu anasema kwa mwanawe,
let us make man in our own image.
tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu. Kwa hivyo ni nani na nani walikuwa akizungumza ama nani alikuwa akizungumzia mwingine? Ni Baba anamwambia nani?
Mwana.
Mwanawe. Hiyo inaeleweka kweli? Si ni rahisi? Unajua hiyo ni msingi, hilo fungu lishike hapo ni msingi kwa kile ambacho tunasoma. Sawa, asante. Kama sasa nimeeleweka hivyo, tumeona Genesis 1 verse number 26 inasema, na Mungu akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Nataka nikuonyeshe jambo ambalo ni vyema likaeleweke, likapata kudhibitika. Kuna familia ya mbinguni, na katika familia ya mbinguni ina watu wengi ambao ni wa mbinguni, ila kuna wawili ambao ni viongozi Kuna wawili ambao ni wakuu, kuna wawili ambao wanashirikiana kwa kufanya kila kitu mbinguni. Na hawa sio wengine bali ni Baba, the Father and the Son. Hapo inaeleweka? Hata kwa kumuumba mwanadamu kuna the Father and the Son.
Son.
Katika uumbaji kuna the Father and the Son. Wengine wapo kama malaika, kama viumbe wengine, kama wazee 24, lakini wako na kazi yao. Lakini wako na kazi. Nataka nikaweze kueleweka vizuri. Tutakapookolewa tutajiunga kuenda na kuungana na familia ambayo iko mbinguni. Na katika hiyo familia ambayo iko mbinguni, wapo wawili tutakao kuwa tunaabudu, wapo wawili tutakao kuwa tunaheshimu. The Father and the Son. Nitapeana quotation nasema the Father and the Son alone are to be exalted. Na hiyo ndio sababu hata hapo huwa hatuimbi sifu Mungu wa neema, sifu Baba, sifu Mwana, sifu Roho. Maanake katika Biblia yote sijapata fungu moja linasema tusifu Roho. The Father and the Son alone are to be exalted.
Exalt.
Ili sasa tukaweza kuenda pamoja, na ili kwa wale ambao labda wanataka kuelewa nini ambacho sasa jambo hili linahusianaje na familia kuathiriwa ama the family to be under the attack. Zinahusianaje na issue na LGBTQ, ushoga, ulawiti? Hii sasa ndio connection. Si tusikizane hapa sasa, ili sasa tukaze. Connection iko hivi. Connection iko hivi. Ili familia iwe familia ambayo ni kamilifu, lazima ikuwe na watu wawili. Ili familia ikuwe ni familia kamilifu, lazima ikuwe na watu wangapi? Watu wangapi?
Wawili.
Si watatu. Ili iitwe familia lazima ikuwe na watu wangapi?
Wawili.
Nani na nani? Baba na mama. Si ni kweli? Familia ya mbinguni haina baba na mwana, lakini iko na baba na mwana. Lakini nafurahia kwamba, hebu sikiza Paulo anapozungumzia familia ya mbinguni. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake anzia wa 3. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 3. Wapenzi, utakuja kujua mbona watu wanaishi vile ambavyo wanaishi, mbona watu kanisani, mbona familia zimekataa kuwa na amani, mbona kumekuwa na malumbano, mbona vitu hivi vyote vinavyofanyika vinafanyika wakati huu. Nisomee mwalimu, msomaji.
Yasema hivi, Wakorintho ni wa kwanza 11:3, lakini nataka mjue ya kuwa,
Lakini Paulo anasema, na hebu kidogo nieleze. Paulo ni mmoja kati ya wale mitume waliofanya kazi kubwa sana, ama ni mmoja wa wale ambao wahubiri walifanya kazi kubwa sana duniani. Lakini Paulo alikuwa na vitu alivyokuwa akisumbuana navyo. Alikuwa number one, alikuwa kwa makini sana kulinda kanisa la Mungu kutokana na kundi la mbwa mwitu wakali. Alikuwa na uzito, alikuwa na zealousness ya kanisa la Mungu. Ndio maana utaona mahali kwingi hata anasema wameniacha wote, nimebaki peke yangu, lakini Mungu hakuniacha. Anasema Ndema amependa dunia, lakini Paulo alikuwa amejitolea kwamba katika maisha yake yote alitaka afanye kila kitu jinsi Yesu Kristo alikuwa akisema. Labda ili nikaweza kuelewa, yani Paulo kwa mbinu zote, kwa hatua zote aling'ang'ana sana, japo hakuwa mmoja wa wanafunzi wale 12, aling'ang'ana sana kwa nguvu zote, kwa uwezo wote, akaweze kuishi maisha ambayo Yesu Kristo aliishi. Hebu sikiza 11 mstari wa kwanza vile ambavyo anavyosema.
sema hivi, mnifuate mimi
Mnifuate mimi Paulo kama mimi ninavyomfuata Kristo.
kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Anajaribu kusema nini? Kwa mbinu zote, kwa uwezo wote, kwa neema zote, ninang'ang'ana kwa kila mbinu nikaweze kumfuata Kristo hatua kwa hatua. Na ni kweli, tuangalie Paulo, kama kuna watu ambao waliteseka, achana na mitume wengine. Kama kuna watu ambao waliteseka, hakuna mtume aliyeteseka kuliko Paulo. Achana na Yohana, achana na Petro. Hakuna aliyeteseka kuliko Paulo kwa mitume wote. Labda sina wakati nikaweza kukupeleka Paulo anaposema mara ambayo amechapwa akaachwa alimututi wakifikiria amekufa, akachukuliwa akaenda huko akakuwa sawa. Mara ambayo amelala gereza akafunguliwa. Kama kuna mtu amefungwa gereza miaka mingi, kama kuna mtu amechapwa viboko, anasema amechapwa mara 5 viboko zile Yesu alichapwa pale viboko zile za 40, amechapwa mara 5, nimepigwa mawe, nimelala gereza, nimekaa njaa, nimetembea uchi.
Anasema hakuna hatua ambayo yeye hajapitia. Amepitia mateso ambayo kwa mbinu mingi alipitia kwa sababu Yesu Kristo. Mbona nimejaribu kueleza hapa Paulo? Najaribu kueleza anayetupea habari hizi kwa mbinu zote amesikia uzito, ameonja kikombe cha Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana anasema nifuateni mimi kama ninavyomfuata nani?
Kristo.
Yesu Kristo. Sasa sikiza mstari wa 3 jinsi ambavyo anasema. Soma sasa.
Lakini nataka mjue ya kuwa
Lakini Paulo sasa akiandika akiwa mwongozwa na Roho Mtakatifu anasema, lakini naomba mfahamu ya kuwa
kichwa cha kila mwanamume
kichwa cha kila mwanamume ni Kristo
ni Kristo, na kichwa cha mwanamke
na kichwa cha mwanamke ni mwanaume
ni mwanamume, na kichwa cha Kristo
na kichwa cha Kristo ni Mungu.
ni Mungu.
Mmeelewa ni nini ninachojaribu kusema? Familia inahitaji vitu viwili ili ikuwe kamilifu. Nimesema ni bwana na mke. Mbinguni hatuna bwana na mke, lakini tuna baba na mwana.
Mwana
Kwa hivyo kichwa cha mwanamke ni nani? Ni mwanaume. Kichwa cha mwanamume ni nani? Ni Kristo. Na kichwa cha Kristo ni nani? Kichwa cha Kristo ni nani?
Ni Mungu.
Inaeleweka hapo? Kwa hivyo ina maana gani wapenzi? Familia ili iwe familia jinsi ambavyo Mungu alipanga, lazima ikuwe na kichwa, kila kukuwe labda na mwili ama shingo na kichwa. Lazima kukuwe na kiongozi katika familia. Kristo ana kichwa chake ambacho ni Mungu. Kanisa lina kichwa chake ambacho ni Kristo, ama mwanaume ana kichwa chake ambacho ni Kristo. Naye mwanamke ana kichwa chake ambacho ni nani? Mwanaume. Acha tukaweze kudigest hii hoja kwanza. LGBTQ Trinitarian ni mapacha, na si mapacha tu. LGBTQ ama ushoga, ulawiti ni mtoto wa Trinity. Nieleweke vizuri na nataka tukaweze kuelewa hiyo hoja pasipo na kukua hata na ubishi wowote. Trinity, utatu, kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, ni mama wa LGBTQ. LGBTQ, L ina stand for lesbianism, B ni bisexual, G ni gayism, LGBT transgender, Q queer. Sijui queer ina maana gani, lakini nasema kuwa kind of not normal in your nini. Sasa hebu nieleze mbona hii kitu nina thibitisho, na tutaangalia kwa Biblia, tutaangalia vizuri tu pole pole. Acha nieleze. Trinity inasema hivi. Ni kuna mtu ako na church manual hapa, niko nayo hapo kwa simu yangu, niko na soft copy. Na church manual, fika pale ana fundamental beliefs.
Number 2, Trinity.
Uko nayo?
Niko nayo.
Naomba ujifungulie pale tusikize. Ya SDA ndio tunasoma, inasema there's one God, the Father, the Son and the Holy Spirit. Koikuo koetano. Koiko ko mjashika hiyo point. Koiko ko, yani kuna Mungu mmoja ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Hawa wote ni sawa na wote wana umilele sawa. Swali ni je, ikiwa mimi, samahani, niruhusu tu nitumie mifano na wale wako hapa. Mimi tuseme kwamba mimi ndiye baba wa Lewis. Lewis ni mwanangu. Lewis na mimi tuko sawa. Labda tunaweza kuwa sawa kwa sura, tabia, muonekano wa sura, lakini sisi ni sawa kwa umri. Sisi ni sawa kwa, okay, sijui nitumie nje. Yaani yeye ndiye mimi ama mimi ndiye yeye kwa kila kitu. Tuna usawa fulani kwa sababu ya urithi ambao anaweza kuwa amerithi kwangu, lakini pia kuna mahali ambapo hatuna usawa. Mimi na yeye, kumaanisha yeye anaweza akasema ama mimi niseme. Yaani hakuna, sisi tuko sawa. Sijui kama mnanielewa. Hebu kwanza umefika pale? Nisomee fundamental beliefs. Kuna mambo nataka tuelewe ili tuone LGBTQ imetoka na mbona kanisa aliwezi likasimama kupinga Trinity, na kama aliwezi likapinga Trinity, aliwezi likapinga LGBTQ. Na hata kama Ruto amepinga, samahani, ningetamani sana kama inaweza ikamfikia. Kama Ruto anaweza kuwa kweli akipinga, mbona asitoke waziwazi aandike kama sheria ama ilipitaje? Tutakuja kuelewa tu, watu wanapinga kwa mdomo. Kama kuna makanisa yanayopinga kwa mdomo, lakini ukweli wa mambo wao ndio wameshikilia hivi. Tutakuja kuona. Soma mtumishi.
Nasema hivi,
Hiyo ni fundamental belief number 2.
there is one God,
There is one God,
Father, Son, And the Holy Spirit.
Father, Son And the Holy Spirit. Hii hatusomi fundamental beliefs ama hatusomi imani za watu wengine nje, tunasoma za Wasabato. Kwa sasa unajua leo ni Sabato na wanaosikiza ni Wasabato. Hakuna haja tukae tu huko tunahubiri Catholic, tunahubiri makanisa mengine ambayo yameasi. Tukifika hapa zetu hatutaki kufichua, tunafichua zote, tunaweka mambo sawa sawa. There's one God, Father, Son and Holy Spirit.
A unity of three co-eternal persons.
A unity of three coeternal persons.
God is immortal, all powerful, all knowing.
God is immortal, all powerful. Naomba ukaniambie hiyo ni edition ya lini? Hiyo ni edition ya lini? Ni ya 2015 ama huwa wanatoa baada ya miaka tano tano? Ni ya 2015 ama ni ya 2020?
Yeah.
Maanake kuna ingine inasema coeternal coequal, lakini hata imesema coeternal. Si ndivyo imesema? Coeternal coequal. Tuulizane tu. Ni kweli kabisa kwamba, naomba nikaweze kuelewa. Ni kweli kabisa kwamba kwa akili zetu finyu hatuwezi tukaelewa Kristo alizaliwa lini na Baba. Hatuwezi tukaelewa. Lakini tunachokijua ni kwamba Yesu Kristo amekiri yeye ni mwana wa Mungu na yeye ni mzaliwa wa Mungu. Sio tunakubaliana nayo? Na ikiwa basi ni mzaliwa wa Mungu, japo hatuwezi tukakiri ni wakati gani, na tunajua Kristo aliishi mamiaka kabla ya kitu chochote kuumbwa, kabla ya uumbaji, lakini pia tunaweza tukakiri kwamba Yesu Kristo anakubali kwamba yeye ni mdogo ama yeye ni mzaliwa wa baba yake. Ikiwa kweli mimi na Lewis ni mtoto wangu, hatuwezi tukakuwa tuko sawa na miaka. Inawezekana kweli? Basi inakuwaje wana? Labda basi nimekupachika tu, wewe kubali kuwa mwana. Sisi tumekuwa sote sawa, lakini leo acha nikupee lebo ndio mwana. Ni kama tuna dramatize. Unanielewa? Tunafanya mchezo, wewe sasa ndio mwana, mimi ndio baba yako. Si huwa tunaona michezo ya show. Lakini wapenzi, Mungu hawezi akatupea kitu ambacho ama hawezi akaturuhusu kutupea habari ambazo anajua tuweze tukazielewa. Yaani wewe kubali, wewe ni kama ni mchezo. Nitakuonyesha vile inakaa uigizaji. Lakini tumeambiwa a unity of three coeternal persons. A unity of three coeternal persons. Ni kweli Yesu alikuwa, he was 100% human, he was 100% God. He had divinity in him. Hapo tunaelewana? But he is not the one true God ambaye tumemuona everywhere. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu God is immortal. Kweli ama uongo? So Christ had divinity in him, but he was not that one God. If he was that one God eternal, Christ then never died on the cross. Because God himself, that one true God, can never die. God is immortal. Timothy 6 verse 16. Basi wakati tunaambia watu Yesu alikufa, tunadanganya kama yeye ndiye huyo Mungu mmoja huyo. Lakini yeye ni mwana wa Mungu na amerithi uungu kwa baba yake. Kwa hivyo basi anaweza akakufa, maanake pia alirithi uungu, lakini pia aliunganika na ubinadamu ili ajumuishe dunia na mbingu. Biblia iko wazi kabisa kwamba Mungu ni mmoja, na huyo Mungu mmoja ambaye ni wa kweli na wa pekee ni Mungu Baba. Sasa tumeona, ama wacha tusome pale, tumeona kuna Mungu mmoja ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Hiyo statement imekosekana, lakini utakuja kupata kwa hiyo nini, wote ni a unity. A unity ni umoja, yani wako na umoja, huyo ndiye Mungu. Wapenzi, naomba nikaweze kueleza hivi. Shika hapa vizuri. Is the husband equal with the wife in all aspects? Mnanielewa? Is the husband equal with the wife in all aspects? Wako equal vile ambavyo wanaapia kwa Mungu. Mungu anawachukua wote ni wanawake. Si ni ukweli? Lakini kwa uongozi, the husband should be the head of the wife. Si ni Biblia imesema? Ama mume anafaa kuwa kichwa cha mkewe. Ni ukweli? Na Paulo amesema Yesu ako na kichwa chake ambacho ni Baba. Lakini hii mambo na LGBTQ na Trinity inasema kwamba hawa wote, ni sawa ama ni kitu kimoja. Naelewa ametaja pia Holy Spirit. Acha nikaeleze. Wapenzi, sijui ni wangapi mmeenda kwa familia ambazo baba anasema hivi, kesho ni Sabato.
Naomba mpike, mchukue hiyo mahindi kwa store mchote na marawe, nadhani bado marawe iko, muandae kwa sababu ya Sabato. Baba amesema na akaenda labda kazi. Mama akasema, leo kesho ni Sabato, hatufai kukula githeri, tunafaa kukula chapati. Mama, mtoto anasema, ndandi, sisi hatutapika hiyo. Anasema sawa, hiyo Sabato nyingine tutanunua unga tupike chapati. Na tupeana tena tu mifano ambayo tunaweza tukaelewa. Mama aseme, mama labda anyamaze, mtoto aseme hapana, tupiki, sisi lazima tutapika chapati, mtoto aenda anunue. Hiyo familia iko na umoja? Iko na umoja? Kwa hivyo ina maana baba anaweza akasema, mama anaweza akasema, mtoto anaweza akasema, yeyote wako sawa. Hujanielewa hapo? Unajua kwa mpango wa Mungu, Roho ya Nabii inasema nini? Labda tutasoma hiyo. Anasema kwamba ikiwa bwana na bibi mtakuwa na kitu ambacho hamjaelewana vizuri. Kwa mfano, funga huo mlango kuna upepo. Funga huo mlango kuna nini? Funga huo mlango kuna nini?
Upepo.
Lakini bibi anasema hapana, mlango acha ifunguliwe ili kukuwe na fresh air. Unajua ikiwa watakataa kuelewana, bibi anafaa afunge. Yeye ako na maoni tofauti na bwanake ako na maoni tofauti, lakini bora aiathiri uhusiano wa yeye na Mungu, kwa sababu yule ambaye amesema ni bwanake na ni kichwa chake anafaa atii. Hamjashika hiyo point. Acha nilete kanisani. Karibu sana ndugu, kuna kiti hapa, labda utasonga songa kidogo wakati kuketi. Kuna viti hapa. Hebu nieleze vizuri hoja ambayo naleta. Wapenzi, mpango wa Mungu hauna kuchanganyikiwa. Nitakuonyesha pia mbinguni kuna utaratibu. Kuna ndugu tulikuwa tukisoma na yeye nikamwambia ili malaika akuje kunisaidia ama ili malaika wale ambao wanatulinda hapa wakuje hapa. Wakati walitoka mbinguni, walipita na golden card. Wakapeana mbinguni kwa gate. Wakasema naenda mbinguni, naenda Nyarifo, naenda kusaidia ndugu fulani na fulani. Akaruhusiwa apite. Na wakati atakuwa akirudi, lazima aende apeane cheti. Aseme nimetoka mbinguni, nimemaliza kazi yangu, nataka kurudi. There is order, perfect order in heaven. Perfect order in heaven. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba ikiwa bwana na bibi hawajaelewana labda kuhusiana na mawazo fulani, jambo ambalo linaweza likatokea, bibi anafaa akubaliane na anyenyekee kwa yale ambayo bwana amesema, ikiwa jambo hilo aliathiri uhusiano wake na Mungu. Hapo unanielewa? Kwa hivyo kumaanisha bwana ndiye kichwa cha familia. Lakini familia za siku ya leo, kile ambacho baba anaweza akasema hata mtoto anaweza akakanusha, ama mtoto anaweza akasema, si lazima baba aseme. Hata mama anaweza akasema na akakanusha kile ambacho baba amefanya nini? Si they are equal. Ama equal inamaanisha nini? Huyu anaweza akasema akatoa order na huyu mwingine akatoa zake. Ama inamaanisha namna gani? Nyote, hakuna yeyote afai kufanya uamuzi. Yaani ina maana hivi. Kuna hapa ni kwa nyumba. Kuna wageni wanakuja. Kwa kawaida kama kuna wageni wanakuja na wageni ni wa mtoto ama mgeni amekuja, mtoto anafaa ambia mama yake kuna wageni ambao wanabisha nyumba ama kuna wageni wanakuja, waingie kwa nyumba tuende tukaninia ama tufanye nini, ama kitu kimeombwa, kitu cha familia ama vitu fulani vya familia. Mtoto kama si chake anafaa ombe ambie mama yake. Mama yake kama ni vitu ambavyo ni vya idara yake anaweza akapeana. Kama si vya idara yake ni vya familia, anafaa ambie baba yule na yule aliomba kitu. Baba aseme hapana, tutawapea manake tutatumia. Lakini ina maana kwamba mtoto anaweza akaenda achukue koti ya baba apeane kwa jirani, anaweza akaingia, yani wote wako sawa. Mtoto anaweza akaenda kwa bedroom ya baba yake, mama anaweza, yani inamaanisha wote wako sawa. It's a unity, ni kitu sawa, yani they are equal. Hiyo ndio doctrine ya Trinity inajaribu kufunza. Wacha nikaeleze sasa katika familia zetu. Familia zetu zimekosa amani, na ninasema hivi pasipo kuomba msamaha. Wapenzi, saa hizi tunaona mapasta ambao ni mapasta wa wanawake, pasta mwanamke, elda wa mwanamke. Jambo hili ambalo kabisa kwa Biblia halipo. Tafuta mahali popote, halipo katika Biblia. Lakini sasa limekuja mpaka kanisani, hata SDA, na jambo hili kilichochangia ni Trinity ndiye mama yake. Kwa nini? Wote ni sawa. It is a unit. Kwa hivyo kile ambacho bwana anaweza akafanya, mke anaweza akafanya, na mtoto ama kijana anaweza akafanya.
Kuna mapasta ambao ni vijana. Vijana, mimi kama mimi kijana hivi nimekuwa pasta. Na mimi ni pasta wa district. Wapo wengi ambao nawajua. Pasta wa district, tuulizane. Familia ambazo unazoongoza, wapo wazee ambao ni wazee wa rika ya baba yako, wapo wengine ambao ni wazee ambao wameoana na wana familia zao. Ikiwa watakuwa na shinda, na hizo shinda zikuwa hata ni shinda za kifamilia. Sasa mimi kama kijana nitaenda kuwasikiza niwape ushauri gani? Mnanielewa? Bwana na bibi wamekosana kwa sababu tu ya shinda za kifamilia. Mimi kama kijana, mimi ndio pasta wao, wananiita nikuje. Kweli naenda kuambia nini? Nina nini ambacho naweza nikawashauri? Lakini hizi zote na uozo huu wote umetokana na Trinity. A unity of three. Wacha sasa tutakuja hapo kukuangalia three. Tumeona familia ili ikuwe kamilifu lazima ikuwe na baba ama ikuwe na bwana na mkewe. Yesu Kristo, ama familia ikuwe na kichwa na mwenye, labda sijui tumuite shingo, tuseme labda kama ni mfano, ama na lazima kila familia ikuwe na kichwa ili ikuwe familia. Tunaelewana? Tunaelewana? Now let us go to transgender and trans. Nataka tuingie sasa, kuna mafungu nataka tusome, lakini nitaka sana ni vizuri. Kuna mtu ambaye aliniambia na ni kweli nikajaribu kuona. Kusoma mafungu mengi sio kuelewa. Kuelewa ni kwamba hiyo fungu moja ulielewe moja. Roho Nabii nasema wanasana.
Yes.
Steps to Christ, pages 90, paragraph number 2. There are many who cannot get the precious messages from the Bible. Nguni perusal and the reading of many chapters. It's not, inasema kwamba kusoma Biblia mafungu mengi ama kusoma content kubwa sio ya muhimu kama fungu moja ambalo umelisoma ukaelewa na ukalielewa kwa undani. Unanielewa? Tuko Genesis 1:26, tumesoma mafungu kama matatu manne hivi sasa. Ni vizuri tuelewe hilo fungu moja. Hebu tujaribu sasa kuulizana maswali. Wapenzi, naomba tukaweze kuelewa vizuri jambo ambalo ni wazi. Kanisa lolote, kanisa likuwe ni Sunday ama likuwe ni Sabato, ambalo kiongozi anaongoza ambaye ni pasta, mzee wa kanisa ama mchungaji. Wachana na uhubiri. Mchungaji, nitasema mbona nimesema wachana na uhubiri, maanake wanawake wanafaa kuhubiri. Mary Magdalene ndiye alikuwa wa kwanza kuhubiri. Tunaelewana? Vijana wanaweza kuhubiri. Mungu anasema wana nguvu ya kuhubiri. Lakini kama kiongozi wa kanisa, ambalo kiongozi wa kanisa ni mwanamke ama kiongozi wa kanisa ni kijana, kanisa hilo lina laana ya Mungu, na kanisa hilo aidha wanajua ama hawajui, lakini wako katika mfumo wa kishetani. Ndio maana siku hizi tusisumbuke mbona watu wanavalia trouser. Wasichana wanawake wanavalia trouser ni kwa sababu wameambiwa kuna gender equality. What a man can do, a lady can do better. Kile ambacho mwanaume anafanya mwanamke anaweza hata akafanya bo. Kwa hivyo basi kama mwanaume anavalia trouser, pia mimi naweza nikafanya nini? Nikavalia, maanake mimi na mwanaume hatuna tofauti. Jambo ambalo even the nature itself inatufunza kwamba hivyo sivyo. Sasa ni hiyo extent imegraduate kukakuwa na gayism na lesbianism. Kwamba sasa, na hili linashtua sana. Wanawake kwa sababu wametamani sana kuwa wanaume mpaka wameamua kuwa wanaume waoe wanawake wenzao. Unanielewa? Nao wanaume kwa sababu shetani amewashusha na amewadhibitisha na amewashusha chini kabisa, imekuwa mpaka kwamba wanawake wanaume na wao sheria zote za nchi, kanuni zote za shetani zimeonyesha wanaume si watu wa muhimu, mpaka na wao wametamani hata kuwa wanawake. Zote ni hatari. Hebu tusome tuelewe sasa. Hebu tusome. Aha. Tumesoma Genesis 1 verse number 26. Si ndio? Si ndio? Twende tushuke sasa. Tulikuwa Genesis. By the time tunafika verse 31, tuingie Genesis 3, nadhani tutakuwa tumebarikiwa sana. Tufike pale mbio mbio kidogo. Kuna swali? Okay, sawa. Genesis chapter 1 verse number 26 na verse number 29 and verse number 27.
Pumzi ya Mungu yasema hivi. Kitabu ni cha Mwanzo 1:27.
Aha, anzia 26, na Mungu akasema.
Na Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Sawa. Twende. Twende.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Kwa mfano ali nani na Sawa.
28.
Twende.
Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni, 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 mkaongeze, mkaijaze nchi na kuitisha.
Ati Ndio. Okay. Twende.
Na kuitiisha, mkatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Ndio. Twende.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi, nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Ndio. Twende.
Na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Mungu aliumba mwanamume na mwanamke.
Mwanamke.
Akafanya nini? Akawabariki. Akawaambia nini?
Zaeni.
Akawaambia nini?
Zaeni.
Sasa utaniambiaje si mpango wa shetani kwamba mwanamke na mwanamke wanaweza akaoana, watazaa? Watapata watoto? Mwanaume na mwanaume waoane, watapata watoto? Watapata watoto? Sijui kama mnajua syllabus ya hii dunia saa hizi kuna vitabu inatolewa ambavyo kwa syllabus wanasema wakizungumzia kuhusu, kwanza tuanzie pale kitambo zile ambazo zimekuwa zikiendelea familia, wanasema familia ni ya baba, mama na mtoto. Na pia kuna familia inaweza ikakuwa na baba, mama na mtoto. Na pia kuna familia, okay, wanataja familia inaweza kuwa baba, mwana na mtoto. Familia inaweza ikakuwa wajukuu, watoto na wengine extended family. Alafu wanaenda hapo chini wanasema familia pia inaweza ikakuwa na mama na mtoto, that is a single parent family. Familia inaweza ikakuwa na baba na watoto. Lakini pia kuna familia zingine, mama, mama na mtoto, baba, baba na mtoto. Hiyo ni curriculum ambayo inawekwa kwa vitabu ambavyo wanafunzi hao wa CBC wanaenda kuvisoma saizi. Zimbabwe na Zambia naona wamebadilisha title lakini content hawajabadilisha. Unajua hii dunia iko na mchezo sana. Coca-Cola hawaiandiki ni sumu ama wanaidecorate, hata unaona mtu anakunywa hata anapata nguvu kwa TV. Lakini ukikuja kuichunguza vitu ambavyo iko navyo, sukari ambayo iko nayo, jinsi ambavyo inaweza ikaathiri, yani wanaibrand lakini ndani iko na uozo. Unanielewa? Hivyo ndivyo Zambia imefanya juzi juzi last week. Saizi ndio curriculum ambao watu wetu wanafunzwa. Watoto wa class 4 wanafunzwa masturbation. Wanafunzwa mambo mengine ambayo wengine wetu tumekuja kuyajua labda ukiwa mtu mkubwa kabisa na hata ukajua ni kitu kibaya. Wanafunzwa na wanaambiwa vile unaweza ukafanya. Kuna umuhimu kweli kufunza mtoto wa class 4? Kuna umuhimu wowote? Lakini wanafunzwa. Sasa ya juzi ndio imenishangaza kwamba wanapozungumzia kuhusu mtoto kuzaliwa ama kuhusu watoto kuzaliwa, kwa wale ambao wanafuata kwa YouTube channel yetu utapata kuna nini niliweka ya priest wa Anglican ambaye alisema sasa, alikuwa ana condemn, akauliza maswali hii. Akauliza swali la kwanza, kuna kanisa England ya Anglican ambayo wameshikanisha wanaume na wanaume na wanawake na wanawake. Sasa alikuwa akikemea ya hapa Kenya, akasema mimi hata kanisa ya huko niliandikia huyo cardinal nikamuuliza na maswali, nikamuuliza Mungu aliumba mwanaume na mwanamke waoane, basi inakuwaje saizi mmeshikanisha mpaka mwanaume na mwanaume? Si hiyo ni kinyume hata na nature? Na ni ukweli, tuulizane. Ni ng'ombe yupi ushaiona ng'ombe ameona ndume mwingine ameanza kumrukia, wanataka kufanya mapenzi na yeye? Ni mara ngapi umeona Sitaki mambo mengine. Ni wakati umeona mnyama yoyote anatafuta mnyama mwingine wa kiume ama wa kike ili labda wafanye mapenzi na yeye ama ili wakuwe na uhusiano nao. Umewaona wangapi? Umewaona wangapi? Wakipatana wengi hata huwa wanapigana, hata porini. Mnanielewa? Achana na wanyama. Kwa plant kuna fertilization ambayo ina happen kwa plant. Ni pollen grain gani inaenda kwa pollen grain nyingine ndio kuzaliwe? Hata chakula ambacho tunakula ni kitu ambacho kweli kinawezekana. Ni kitu kinawezekana. Kwa hivyo kama hata wanyama wasiokuwa na akili kama sisi, hata viumbe wanyama ambao hawawezi wakaongea, wana work na nature, sisi inakuwaje tunaenda opposite nature? Akauliza hivyo. Pia akauliza, sawa basi uliwashikanisha, uliwabariki kwa jina la nani? Mungu aliumba mwanaume na mwanamke, akawabariki, akawaambia nini? Zaeni. Uliwabariki na jina la huyo Mungu ambaye anasema hiyo ni dhambi na ni chukizo? Mnanielewa? Ni maswali ambayo aliuliza. Ni maswali ambayo aliuliza. Kwa hivyo tumeona hapo Mungu aliwabariki akamwambia wafanye nini?
Mzee.
Wazaane. Kwa sababu ya muda, sitaki nikanii sana. Sasa sikiza verse 31.
31 endelea kusema hivi, pumzi ya Mungu inasema
Aje iseme.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana.
Oh, kwa hivyo Mungu alichokifanya ni nini?
Chema sana.
Ni nini?
Chema.
Ni nini? Kwa hivyo Mungu hakufanya kitu mbaya. But then, do you know, Biblia inasema baada ya kila siku Mungu akiumba anasema it was good. The first day, evening came, morning came, first day. Inaenda tena day number 2, it was good. Yaani kila mahali Biblia inasema ilikuwa chema, kilikuwa chema. Soma. Lakini baada ya kuumba mwanadamu na kuwabariki siku ya sita akasema ni chema sana.
Sana.
Hamjashika hiyo point. Yaani Mungu kwa kila uumbaji, ama nisomee verse number, hebu nisomee anzia verse number 4.
Kwa inasema hivi,
Pale ambapo anasema light, eh?
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ndiyo. Kwa kuwa ni njema.
Mungu akatenga nuru na giza.
Kwa hivyo Mungu aliona nuru ni njema sana.
Njema.
Amen. Amen. Aliona nuru ni njema sana. Amen. Twende verse number 7.
Sasa nasema hivi, Mungu alifanya anga, akayatenganisha yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo.
Twende.
Mungu akaileta lile anga mbingu. Mungu akaleta lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Tisa, Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo.
Verse 10.
Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mungu akaona kuwa ni vyema sana. Amen. Amen. Anasema ni kila siku akiumba anasema ni che ama ni nje ama ni vye, lakini baada ya kuumba mwanadamu na kuwabariki akasema ni chema.
Vyema. Che. Njema. Ni vyema. Sana.
Lakini sisi binadamu sasa tunasema ni kibaya sana ama hakifai. Sijui kama mnanielewa wapenzi. It was very good in the sight of God. Lakini sisi binadamu kwa invention zetu tunataka kurekebisha, tunatoa Mungu makosa. Hiyo point labda haijaeleweka, lakini najua Mungu atatuwezesha na roho wake. Asante. Sasa kuna hoja zingine nataka sasa nikazinili nikaweze kutamatisha. Hoja zingine ambazo ningetaka labda tukaweze kuzielewa. Kuna mafungo hatujasoma ambayo ni ya muhimu sana. Wapenzi, nataka nijibu swali ambalo ndugu ako nalo japo angeuliza, je, kwani Yesu si Mungu? Unanielewa? Unanielewa? Yesu anafaa kuitwa Mungu, lakini si yeye Mungu mmoja pekee wa kweli. Yeye ni mwana wa Mungu, lakini anaweza akaitwa Mungu maana yake alirithi kivipi? Unajua Yesu anasema he came from the bosom of the Father. Sielewi how, but anasema I proceeded from the bosom of the nilitoka kwa kifua cha.
Baba.
Tushaisoma mahali kama hapo kwa Biblia? Tushaisoma? Tushaisoma? Hebu tusome ndio nikuonyeshe. Mbona Mungu, mbona nani? Mbona nani?
Mungu alitoa Adamu ama alitoa Hawa kwa Adamu? Na mbona Mungu anaita Hawa na Adamu wote Adamu? Hamjashika hiyo point, acha tuishike. John chapter 1, John chapter 1. Nakwambia Biblia ina mengi, alafu sasa tukaweza kunini. John chapter 1, nataka tusome verse number 17 na verse 18.
Gospel.
Yohana.
Gospel. Nasema hivi, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Verse 18.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Kiswahili. Mungu mwana pekee aliye katika.
Sasa hapo ndipo Kiswahili huwa kinapoteza mbao kabisa. Kiingereza inasema nini?
No man had seen God at any time, the only begotten Son, which is in the bosom of the Father.
Hii imesema in the bosom of the Father, si ndio? 8 verse 42. John, sikiza ambavyo inasema. Jesus said unto them, if ye were your father,
He would love me.
ye would love me, for
For I proceeded forth
I proceeded forth. Jina kuproceed inamaanisha nini? I proceeded forth. Twende.
and came from Father, from God.
And came from God.
Neither came I of myself, but he sent me.
Yesu anatrace kila kitu kutoka kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mzaliwa wa Mungu. Tunaelewana hapo? Yesu ni mzaliwa wa. Hebu sasa nataka najua kuna nini ambao kuna nini? Acha nikaweze kueleza fungu hili alafu sasa tukanini. Eve alitolewa kwa nani?
Kwa Adamu.
Hawa alitolewa kwa nani? Akang'olewa ubavu ukatengenezwa Hawa, si ndio? Hebu sikiza, si Biblia verse 27 imesema mume na mke aliwaumba. Si ndivyo Biblia ilisema hivyo? Genesis 1:27. Hebu enda Genesis chapter 5 verse 1. Kwa hivyo kuna Adamu na Hawa, lakini hebu sikiza.
Mungu anasema hivi. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile alipoumba.
Mwanaume na mwanamke Kwa hivyo Adamu na Hawa akawaita jina lao.
Adamu.
Hamjashika hiyo. Tuko pamoja kweli? Unajua naogopa sana ni kweli niko peke yangu. Mungu aliumba Adamu na Hawa na siku hiyo akawaita nani?
Adamu.
Kwa hivyo Hawa anaweza akaitwa nani?
Adamu.
Lakini Hawa ako na jina lake. Tunaelewana? Sasa wakiitwa Adamu ni kumaanisha Hawa ndiye Adamu mwenyewe na Adamu ndiye Adamu mwenyewe. Ina maana hiyo? Unashika madhenge kwamba Mungu aliumba Adamu na Hawa. Siku hiyo aliumba akawaita Adamu.
Adamu.
Swali ni je, kumaanisha Hawa ndiye Adamu mwenyewe? Lakini ameitwa Adamu kwa sababu ya ametoka kwa Adamu.
Adamu.
Mnashika hiyo point? Mnashika hiyo point? Yes.
Ni kama hii sasa ukiulizwa wewe ni wa kutoka wapi, si unasema ni wa Baria mali origin, si ni origin yako, si ndio unasema, si nikaa hivi.
Asante. Asante. Ni pia acha nipeane mfano mwingine. Baba yangu anaitwa Mongela. Anaitwa nani? Mtu anaweza, kuna watu wengine hata wanapoulizwa wewe ni nani, mimi ni Mongela. Mimi na mimi baba yangu, baba yake ama babu yetu anaitwa Lichoro. Watoto wake wote hata huwa anaitwa Lichoro. Sasa unaweza kusikia mtu akiuliza Lichoro yupi? Unanielewa? Kwa hivyo mimi kuitwa hivyo, mimi ndiye yeye mwenyewe.
Lakini mbona naitwa hivyo? Mimi kitabia, kimwenendo, hata kwa kuonekana wanaona huyu ni wa hiyo familia. Ama huyu wanajua, wanaweza waka. Unanielewa? Imeeleweka? Kwa hivyo Yesu kumuita Mungu hakuna makosa, maana yake amerithi. Amepewa na baba yake, hata jina la kila kitu amepewa na hakuna makosa. Lakini yeye huyo Yesu ako na Mungu wake na ako na baba yake. Na huyo Mungu wa Yesu ndiye anatuambia ni Mungu wetu. Inaeleweka kidogo? Inaeleweka? Asante wapenzi. Sasa ili niwapeane wakati wa maswali, acha niguzie sasa misumari ya mwisho kama 3-4 ya kueleza kile ambacho nilikuwa nikieleza chote. Kwa hivyo familia ambayo Mungu aliumba lazima iwe na wawili. Na hawa wawili hawawezi wakakuwa equal, hawawezi wakakuwa sawa, lazima kukuwe na kichwa na mwingine. Hiyo ni kweli, tumeiona kwa Biblia. Tumeiona kwa Biblia. Yesu na Mungu wanafanya familia ya mbinguni kama wao, kama wazazi wa mbingu yote, ama kama wao ndio wameumba mbingu yote. Vitu vyote, malaika wote wanatoka kwa hawa wawili, ndio walihusika katika uumbaji. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo?
Kweli.
Kwa hivyo katika familia kuna baba, kuna mwanaume na mwanamke, na kila kitu kingine chote ambacho kiko vimetoka kwao. Si ni vyao wao? Si ni vyao wao? Na ndio maana tunaambiwa the Father and the Son alone are to be exalted. Kwa hivyo katika familia pia hawa bwana na bibi ama bwana na mke, japo kuwa bwana ndiye mkubwa kuliko wote, hao ni wazazi. Kwa hivyo watoto wengine wote wanatoka kwao. Sio iko sawa? Tumeona familia iliwepo, lazima pawepo wawili, bwana na mke, na hawawezi wote wakakuwa sawa. Lakini sasa swali ni je, kama kuna mwanaume na mwanaume, si wote ni wanaume? Si wote ni wanaume? Basi hiyo iko na order ya mbinguni. Kuna familia yote ya mbinguni kutakuwa na vichwa viwili. Kuna familia ya mbinguni ambayo itakuwa na shingo mbili ama nini wawili, wanawake wawili, tuulizane. Inawezekana? Inawezekana? Kwa hivyo kuna swali ambalo tumeona, si ndio? Sasa sikiza Mungu mwenyewe akisema kitu ambacho anasema kwa uzito, kwa huzuni. Sijui ni saa ngapi, lakini nipelekwa Leviticus chapter number 18 verse 22 and 24. Na nilianza kwa kusema hivi. Kuna institutions mbili ambazo ni takatifu, familia na Sabato. Na hivyo kwa sababu shetani the last actor in the drama ni kuangamiza Sabato, basi ameanzia na ile ambayo ni ya familia. Kwanza adhoofishe familia ili Sabato ikuwe rahisi kuangamiza. Soma yule ambaye amefika 18 verse 22 and 24. Leviticus.
Nasema hivi, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke. Ni machukizo.
Well. Lakini watoto wanafaa kuwa na darasa lao, lakini ni sawa, maana yake pia TV zinatangaza na wanaona na wanasoma shule. Kwa hivyo ni sawa tu, lakini tutaona. Biblia inasema hapa alikuwa akiaddress Moses vile anafaa kuambia wana wa Israeli, usilale na mwanamke na mwanaume mfano wa mwanamke. Sitaki kuongea zaidi, lakini ni Biblia imesema hivyo. Naeleweka? Usilale na mwanamume mfano wa mwanamke. Yaani usilale vile ambavyo unafaa kulala na mwanamke. Mwanaume mwenzako msilale naye hivyo. Kwa maana hayo ni machukizo. Kwa njia nyingine ni kwamba mwanaume asifanye mapenzi na mwanaume mwenzake. Maana yake ni machukizo.
Machukizo.
Let me explain this. Machukizo kwa Kiingereza inaitwa abomination. Abomination ni kitu ambayo imepita dhambi. Najua sijui kama inaweza ikaeleweka. Mwanaume kulala na mwanamke ambaye hawajaoana ni dhambi, wamefanya uasherati ama wamezini. Lakini mwanaume kulala na mwanaume mwenzake, Mungu anasema sio dhambi tu, ni machukizo. It is an abomination. Yaani kitu ambacho inafanya Mungu mwenyewe asikie. Sijui kama unanipata. Mtu anaweza akakupiga kofi usikie uchungu, lakini mtu akikaa kama anaingisha kidole kwa jicho, reaction yako itakuwa kali kuliko mtu ambaye angekupiga. Sijui kama unanielewa. Najaribu kueleza ni nini machukizo. Mtu anaweza akakupiga kofi na labda utakasirika, lakini mtu ambaye anataka kukudunga kwa jicho, utasikia ni kama yani huyu mtu utamwambia ai, umezidi, yani you have been too much. Inaeleweka kitu ambacho najaribu kusema? It is exceedingly sinful. Acha tu niachie pale 23 na 24.
Usilale na mwanamume mfano wa mwanamke, kwa maana hayo ni machukizo. Twende.
Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko.
Wala usilale na mnyama yeyote Ni uchafuko. Asante, achia pale. Kwa hivyo Mungu anasema huko ni kutia unajisi, lakini hizo ndizo sheria zinakubaliwa katika nchi yetu. Elewa, nilisema hata kanisani tutakuja kuulizana ilikuwaje, si ndivyo imesema? Lakini elewa, huyu ni Musa alikuwa akiongozwa na Mungu kuambia wana wa Israeli enzi zake. Swali ni je, unajua jambo ambalo tunalipata katika dunia hii LGBTQ na mengine, hakuna jambo jipya chini ya jua. Mhubiri 1 mstari wa 9 inasema yaliyokuwako,
Hiyo atakayo kuwako, wala hapana jambo.
Yaliyotendeka kuwepo siku za Musa, ipo leo na itakuwepo. Lakini shika sasa, lakini kuna intensity ambayo ikifika limit lazima hasira ya Mungu ionekane. Nijashika hiyo point. Najaribu kusema hivi. Yalikuwepo wakati wa Musa. Hata kabla ya Musa yalikuwepo wakati wa Sodoma na Gomora. Yapo siku ya leo na yamekuwepo. Lakini kuna intensity yanapofika lazima ghadhabu ya Mungu ipate kuonekana duniani. Unanielewa? There's limit ambayo haiwezi karuhusiwa kupita. Kwa hivyo wakati wa Sodoma na Gomora ilifika hiyo limit na Mungu ikabidi kwa hakika aruhusu hukumu zake zikuje. Katika dunia ya leo nataka nikuonyeshe hiyo limit wako at the brim. Brim ni pale ambapo umeweka kikombe kimejaa lakini unataka kuongeza, lazima kitamwagika. Na hapo ndipo tumefika. Na hiyo inafaa tuwapee kwa uhakika kwamba lazima hii dunia iangamizwe. Dunia imechoka. It is a whole wretched world only waiting for destruction. Nitakuonyesha wakati wa Sodoma na Gomora ni nini kilifanyika, wakati wa leo ni nini kinafanyika. Labda si leo, lakini nataka nikuonyeshe it is at the brim. Soma msomaji, alafu mwingine anipeleke katika kitabu cha Warumi ndio tukaweze kuachia pale.
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na wala na yaliyotendeka.
Na uko na haraka msomaji? Sawa, soma sasa vizuri.
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Ndiyo. Yaliyo. Ndiyo. Kwa hivyo haya mambo ya gayism na lesbianism saa hizi si eti ndio mara ya kwanza kuwepo, yamekuwepo. Lakini sasa hebu nieleze ili hata tukaweze kuelewa. So wakati ambapo inawekwa kama katiba, basi hiyo nchi imepewa au watu wamepewa uhuru. Na ikiwa wamepewa uhuru, wanaweza wakau-exercise bila kuficha. Wakati wa Sodoma na Gomora, it had come to be a rule, their right. Ndio maana wanakuja wanaitisha. Mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hivyo wakati ambapo Amerika imepitisha kama huu, wakati ambapo nchi zingine kama Kenya imepitisha kupitia, na msijali na maneno Ruto wanasema, the constitution and the Supreme Court ikipitisha, hiyo kitu imekuwa imekubalika. Kwa hivyo hata wakiongea, kuongea na mdomo si kitu, kusema tunaichukia si kitu, kama iko katika katiba. Mnanielewa? Waadventista wa Sabato hata wakisema tunawapenda, tunawapenda wote, lakini nasamia sana wale ambao wako uongozi wa njeno, hata wakikwambia ndugu kuja, tunakupenda wewe kuja, nyamaza sasa usijali. Lakini kwa kanuni nao na chachi maneno yao inasema mtu yeyote ambaye anapinga utatu, mtu yeyote ambaye anafanya hivi, huyo ni kinyume chetu, na inasema nini anafaa kufanyika, ni mdomo unasema. Wakati yule ambaye ni kiongozi hiyo kanisa atakuja ataitoa. Wenye waamini tuone huko nje. Kwa hivyo sawa, mdomo umesema, lakini kile ambacho kimeandikwa ni tofauti na chenye mdomo inasema. Chenye kimeandikwa ndicho ambacho nitathibitisha. Mnanielewa ninachojaribu kusema? Mnanielewa? Chenye kimeandikwa. Kwa hivyo wakati ambapo nchi zinaweka kama katiba inatuambia kwamba imekuwa imekubalika. Kwa hivyo nchi na dunia ambapo iko kitu ambacho kingetarajika ndio Sodoma na Gomora iwepo, tayari ndicho kinafanyika. Na kama kinafanyika, lazima kile ambacho Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Sodoma na Gomora ndivyo itakavyokuwa katika siku za kuja kwa mwana wa Adamu. Kwa hakika basi hizo siku hatufai kuuliza ni lini tena, zipo na zimefika. Inaeleweka kweli? Inaeleweka? Unajua tunafikiria tuko na miaka mingi duniani.
Tunafikiria tuko na miaka mingi duniani. Sawa, msomaji?
Nasema
Naomba unisomee sasa hapa ndio tumalize. Oh, samahani nimemaliza mara mingi. Ni saa ngapi? 11:23. Sawa, acha tusome ile fungu alafu tumalize. Fungu hilo kama kuna swali tuulize. Nataka tusome Romans chapter 1 verse 26 27 alafu turudi kutoka verse 23 ama verse 20.
Inasema hivi. Hivyo Mungu aliwacha wafuate tamaa zao.
Uko verse Sasa sikiza.
26.
Hivyo Mungu aliwaruhusu wafuate tamaa zao za aibu.
za aibu, Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili
Zipi? Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili
kwa matumizi yasiyo ya asili.
kwa matumizi yasiyo ya asili.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wanaume wakawakiana tamaa,
ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa,
wanaume wakiyatenda yasiyopasa,
wakapata nafsi mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Wakapata nafsini yao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Kuna kitu tumeelewa kwamba Paulo anapozungumzia kikundi fulani anasema wanawake waliacha matumizi yao ya asili wakabadili, wanaume na wao wakabadili matumizi yao ya wanawake na wakaanza kuwakiana tamaa. Sitaki kueleza, labda wangekuwa vijana pekee. Unajua mimi ni kijana, yaani mimi naangalia Anto hivyo naanza kumtamani, unanielewa? Lakini na hiyo ndio sheria ambayo inapitishwa. Kwa hivyo niko na uhuru, yaani sheria yao ikipitishwa wako na uhuru. Mimi nikitembea, mimi na mwanaume mwenzangu amenishika mabega, hata mfai hata kutuangalia vibaya, tunaweza tukakupeleka kotini. Mbona unatuangalia vibaya wewe? Mbona unatuongea? Ni haki yetu. Unanielewa? Kwa hivyo wako na uhuru ambaye ni ngee akuje kwangu aniombe namba ya simu, anataka kuongea na mimi. Unanielewa? Aongee, yani ni haki yao. Huwezi ukasema eti anakuharasa ama ni haki yao. Hivyo ndivyo ambavyo inamaanisha. Lakini sasa swali ni je, hebu niulize. Mambo hayo yalitoka wapi? Tukisijibu hiyo tunani? Soma 1 verse number, sijui tusome verse 20. 1 verse 20. Nini ambacho kilileta lesbianism LGBTQ kwa wakati wa Waroma, Paulo akiongea? Soma.
Warumi 1:20.
Trinity. Acha tuione.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata usiwe na udhuru.
Ehe. Ndiyo. Achia pale, achia pale, achia pale. Wapenzi, kama mtakuwa keen, tulipoanza kuangalia familia, tunaambiwa hata mambo ya Mungu ambayo hayawezi kuonekana na kufahamika yanaeleweka na kufahamika kupitia uumbaji wake. Kwa hivyo tukiharibu uumbaji wa Mungu, tumeharibu hata vile ambavyo tungeona Mungu kwa huo uumbaji. Unapata hiyo point? Unapata hiyo point? Kwa Mungu kuumba Adamu na Hawa ambacho ni chema sana. Yaani it was the most perfect picture that God could describe about himself, about the man and wife. Ndio maana hata Yesu anaposema wanaume pendeni wake zenu kama Kristo alivyopenda kanisa. Kwa hivyo the creation of God testifies of the creator. Perfect creation testifies of a perfect God. GMO testifies of a corrupting God. Mnanielewa? Mnanielewa? Ah, hamjashika hivyo. Perfect creation, mna uhuru, you have right to live. Kwa hivyo kumaanisha hakuna mwenye anafaa kukukataza kuishi. Una uhuru wa kujieleza, ndio maana anajieleza. So wakati ambapo inawekwa kama katiba, basi hiyo nchi imepewa au watu wamepewa uhuru. Na ikiwa wamepewa uhuru, wanaweza wakau-exercise bila kuficha. Wakati wa Sodoma na Gomora, it had come to be a rule, their right. Ndio maana wanakuja wanaitisha. Mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hivyo wakati ambapo Amerika imepitisha kama huu, wakati ambapo nchi zingine kama Kenya imepitisha kupitia, na msijali na maneno Ruto wanasema the constitution and the Supreme Court ikipitisha, hiyo kitu imekuwa imekubalika. Kwa hivyo hata wakiongea, kuongea na mdomo si kitu, kusema tunachukia si kitu kama iko katika katiba. Mnanielewa?
Waadventista wa Sabato hata wakisema tunawapenda, tunawapenda wote, lakini nasamia sana wale ambao wako uongozi wa jeno, hata wakikwambia ndugu kuja, tunakupenda wewe kuja, nyamaza sasa usijali. Lakini kwa kanuni nao na church manual yao inasema mtu yeyote ambaye anapinga utatu, mtu yeyote ambaye anafanya hivi, huyo ni kinyume chetu, na inasema nini anafaa kufanyika, ni mdomo unasema. Wakati yule ambaye ni kiongozi hiyo kanisa atakuja ataitoa. Wenye waamini tuone huko nje. Kwa hivyo sawa, mdomo umesema, lakini kile ambacho kimeandikwa ni tofauti na chenye mdomo inasema. Chenye kimeandikwa ndicho ambacho nitathibitisha. Mnanielewa ninachojaribu kusema? Mnanielewa? Chenye kimeandikwa. Kwa hivyo wakati ambapo nchi zinaweka kama katiba inatuambia kwamba imekuwa imekubalika. Kwa hivyo nchi na dunia ambapo iko kitu ambacho kingetarajika ndio Sodoma na Gomora iwepo, tayari ndicho kinafanyika. Na kama kinafanyika, lazima kile ambacho Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Sodoma na Gomora ndivyo itakavyokuwa katika siku za kuja kwa mwana wa Adamu. Kwa hakika basi hizo siku hatufai kuuliza ni lini tena, zipo na zimefika. Inaeleweka kweli? Inaeleweka? Unajua tunafikiria tuko na miaka mingi duniani. Tunafikiria tuko na miaka mingi duniani. Sasa msomaji, naomba unisomee sasa hapa ndio tumalize. Oh, samahani nimemaliza mara mingi. Ni saa ngapi? 11:23. Sawa, acha tusome ile fungu alafu tumalize. Fungu hilo kama kuna swali tuulize. Nataka tusome Romans chapter 1 verse 26 27 alafu turudi kutoka verse 23 ama verse 20.
Inasema hivi. Hivyo Mungu aliwacha wafuate tamaa zao.
Uko verse Sasa sikiza.
26.
Hivyo Mungu aliwaruhusu wafuate tamaa zao za aibu zipi?
za aibu, Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili
Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili
kwa matumizi yasiyo ya asili.
Kwa matumizi yasiyo ya asili.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wanaume wakawakiana tamaa,
ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa,
wanaume wakiyatenda yasiyopasa,
wakapata nafsi mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Wakapata nafsini yao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Kuna kitu tumeelewa kwamba Paulo anapozungumzia kikundi fulani anasema wanawake waliacha matumizi yao ya asili wakabadili, wanaume na wao wakabadili matumizi yao ya wanawake na wakaanza kuwakiana tamaa. Sitaki kueleza, labda wangekuwa vijana pekee. Unajua mimi ni kijana, yaani mimi naangalia Anto hivyo naanza kumtamani. Unanielewa? Lakini na hiyo ndio sheria ambayo inapitishwa. Kwa hivyo niko na uhuru. Yaani sheria yao ikipitishwa wako na uhuru. Mimi nikitembea, mimi na mwanaume mwenzangu amenishika mabega, hata mfai hata kutuangalia vibaya, tunaweza tukakupeleka kotini. Mbona unatuangalia vibaya wewe? Mbona unatuongea? Ni haki yetu. Unanielewa? Kwa hivyo wako na uhuru ambaye ni ngee akuje kwangu aniombe namba ya simu, anataka kuongea na mimi. Unanielewa? Aongee, yani ni haki yao. Huwezi ukasema eti anakuharasa ama ni haki yao. Hivyo ndivyo ambavyo inamaanisha. Lakini sasa swali ni je, hebu niulize. Mambo hayo yalitoka wapi? Tukisijibu hiyo tunani? Soma 1 verse number, sijui tusome verse 20. 1 verse 20. Ni nini ambacho kilileta lesbianism LGBTQ kwa wakati wa Waroma, Paulo akiongea? Soma.
Warumi 1:20.
Trinity. Acha tuione.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata usiwe na udhuru.
Ndiyo. Achia pale, achia pale, achia pale. Wapenzi, kama mtakuwa keen, tulipoanza kuangalia familia, tunaambiwa hata mambo ya Mungu ambayo hayawezi kuonekana na kufahamika yanaeleweka na kufahamika kupitia uumbaji wake. Kwa hivyo tukiharibu uumbaji wa Mungu, tumeharibu hata vile ambavyo tungeona Mungu kwa huo uumbaji. Unapata hiyo point? Unapata hiyo point? Kwa Mungu kuumba Adamu na Hawa ambacho ni chema sana. Yaani it was the most perfect picture that God could describe about himself, about the man and Wife. Ndio maana hata Yesu anaposema wanaume pendeni wake zenu kama Kristo alivyopenda kanisa. Kwa hivyo the creation of God testifies of the creator. Perfect creation testifies of a perfect God. GMO testifies of a corrupting God. Mnanielewa? Mnanielewa? Ah, hamjashika hivyo. Perfect creation.